Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali? So mimi nataka niwaambie, hii kazi tumefanya hapa ni ya 2 years. Just imagine what is going to happen in 10 years. Just imagine what is going to happen in 20 years. Si hii dunia itabadilika? Si hii dunia itabadilika? Na sio hapa peke yake hii manyumba inajengwa. Tuko na site 300. Different parts. Hapa Nairobi peke yake, mnajua Kibera inaendelea. Mnajua kule Eastleigh inaendelea. Sasa tunaanza Makongeni next year. Pale Makongeni tunataka kujenga estate 3 times this one. Yaani mara tatu hii. Hii Mukuru yote tutasafisha. Kila mtu ataenda kuishi mahali ya iko heshima. Ama namna gani, my friends? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumetoka tuna hapa Mukuru. Wale watu ambao wamekuja hapa, wengine tumewatoa Marigoine, wengine wametoka Riara hapa chini, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna nini. Leo wamehamia hapa. Si namna hiyo? Na huko mahali wametoka, sasa tutaenda kujenga nyumba kama hii kule. Sasa nilimuona jamaa mwingine wale bila agenda. Wale jamaa, wale bila sera, wale bila akili. Ati walienda kuambia watu wa Marigoine wasitoke Marigoine, wakae huko kwa slum, wasikuje hapa kuishi hapa. Huyo mtu wako na akili kweli? Naona shida ya Kenya ndio hiyo. Watu wenye akili kidogo. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatujalia tufanye, tubadilishe taifa letu, kila Mkenya apate nafasi ya kuishi kama Mkenya mwenzake. Si ndio? Hakuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini siku zote. Tunaelewana? So tutafanya bidii na kila mtu tutamuinua. Na sikizeni, hii manyumba sasa Kenya, ile kandarasi huyu mjamaa amesign, huyu kandarasi amesign ya karibu bilioni 600 kujenga hizi manyumba. Pesa ngapi? Bilioni 600. Alafu juzi nimesema sasa tutakuwa na national program ya 5 trillion. Watu wengine wakasema haiwezekani. Kama hii iliwezekana, hiyo ya 5 trillion haiwezekani kwa njia gani? Watu wawache hiyo bwana. Ama namna gani? Na sikizeni, hiyo kazi tutafanya tukiwa hapa. Tutamaliza hiyo kazi when we are alive. Hii Kenya lazima ibadilike kwa vyovyote. Ama namna gani? Juu, chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma. Lazima Kenya hii ibadilike. Nyinyi mko tayari tubadilishe hii dunia? Si nyinyi ndio mmefanya hii kazi ikawezekana? Kwani tutaenda kuimport watu wengine? Si nyinyi mtaendelea na kubadilisha Kenya? Sisi tuko pamoja. Nyinyi ndio maengineer. Ma quantity surveyor wako hapa, maplumber wako hapa, ma electrician wako hapa, maengineer wako hapa, quantity surveyors, kila mtu. Asalala. So mi naona tutaendelea, tunaenda kupatiana manyumba leo. Maneno yale mengine tutasema huko, lakini mi nawaomba kwa unyenyekevu, my friends, yeah? Msikubali watu ambao wale bila agenda, wale bila program na bila plan watuletee siasa ya chuki na ukabila na kugawana. Hapana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? We must stay united. Tunaelewana? Hapo ya kuunganisha Wakenya wote. Na tutasimama hapa pamoja na nyinyi. We will continue. Sio manyumba peke yake tunajenga, tunajenga masoko, tunajenga hostels ya watoto wetu, na tunajenga taifa hili, tuende mbele, barabara nini, tukisonga. Kwa hivyo asante sana. Si mnajua hawa jamaa wote hawa?
Tuko na huyu muungwana Deputy President.